Yes, for the another time, mambo vipi? Mimi ni Voice of Siraji na hii umetune Mwendokasi TV, eneo ambalo utapata story tofauti tofauti, story za mastaa au sio, lakini pia habari na mambo mengine mengi ambayo unahitaji kuyafahamu kuhusiana na dunia. Of course niko hapa kwa ajili ya kuupdate story zote ambazo zina trending kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwa maana ndani ya 255, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania kwa maana ya abroad huko. Na leo nina story kuhusiana na mahusiano ambayo yametrend kwa muda mrefu sana, Fahyma pamoja na Rayvanny, au sio? Unajua watu hawa wawili ni familia ambayo inahusisha baba kwa maana ya Rayvanny kama baba wa mtoto, lakini pia inamhusisha Fahyvanny kama mama kwa maana ya mtoto ambaye wao kwa pamoja waliweza kumpata katika mahusiano haya. Of course ni moja ya couple ambayo imekuwa imewa inspire watu wengi ambao wanaingia katika mahusiano sasa, mahusiano ya kimjini mjini hivi, kutokana na namna ambavyo wawili hawa wanaishi, lakini pia kutokana na namna ambavyo wao wameweza kujiaddress kupitia mitandao ya kijamii, kuonesha love, tunaita real love na vitu kama hivyo. So yamekuwepo ya kutokea. Kama utakuwa unakumbuka bana, Rayvanny pamoja na Fahyvanny walishawahi kuachana huko kipindi cha nyuma, na mwisho wa siku Rayvanny akawa ameingia katika mahusiano mapya na mtoto wa Kajala Paula, ambaye sasa hivi naye yuko na mahusiano yake mapya na Marioo, na moja ya couple ambayo imezidi kuwatikisa watu wengi sana. Na utakumbuka majuzi kati hapa Fahyvanny pamoja na Paula, akiwemo Rayvanny pia walikuwa wana mzozo, kitu ambacho walitufanya usiku huo tusilale kutokana na majibizano ambayo walikuwa wanajibizana. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Paula akisema kwamba Rayvanny amemharibia maisha kwa sababu yeye ndo alimtoa bikra na vitu kama hivyo. Rayvanny naye akasema hapana bana, mimi sijakutoa bikra kwa sababu nilikuta mdomo. Elewa neno mdomo, sio? No, makweli kweli. So mambo yalikuwa ni mengi usiku huo, majibizano yalikuwa ni makubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakaamini kabisa hata hawa watu sidhani kama watakuja kusalimiana kutokana na hiki ambacho kiliendelea. Of course issue ambayo ili happen ilikuwa ni Paula pamoja na mamake Kajala kumuunganisha Fahyvanny katika tamthilia yao ya Behind the Gram, na Fahyma alikuja kumind kinoma, lakini pia Rayvanny akaja akasema kwamba bana, nitoeni kwenye hiyo tamthilia, mimi sitaki kuonekana. So mambo ndio yalianzia hapo, vitu vikawa ni vingi, mwisho wa siku akaanza kujibishana majibu kama hayo. Sasa nimekupitisha huko uone kwamba mahusiano ya Fahyma pamoja na Rayvanny ni kama yalianza kuwa strong zaidi, lakini juzi hapa limekuja kutokea la kutokea, ni kama shetani fulani hivi kapita katikati yao. Sasa sijui nini ambacho kinaendelea, kwa sababu sisi tunaweka alama ya question mark kutokana na masuperstar hawa kuwa na mambo tofauti tofauti ya kiki. So unaelewa, unaweza kushangaa mtu wameachana, kumbe bana ilikuwa ni scandal, wanataka kutengeneza jambo lao. Kila mtu huwa anakuja wanavyo kwa namna fulani hivi ambayo huwa wanakuwa, lakini sometimes kuna wengine huwa inakuwa ni kweli. Ukiona kuna vitu vimeshaanza kuwepo, maana particles zile ndogo ndogo, basi kuna vitu vikubwa vinakuja kwa maana ya bomu, au sio? So wa Rayvanny bana pamoja na Fahyma sasa hivi kila mtu amemunfollow mwenzake. Nipo hapo kwenye platform ya Rayvanny, nataka tutizame kwa uhalisia kwamba hawa watu wawili sasa hivi hakuna mtu ambaye anaangalia posti za mwenzake ama kuangalia kitu chochote cha mwenzie unless amtafute bana, kwamba msearch bana, namtafuta mtu fulani, kwa maana Rayvanny amtafute Fahyma ama Fahyma amtafute Rayvanny. So ukiangalia kwenye page ya hii ya Rayvanny Instagram, watu ambao Rayvanny amewafollow, tumtafute Fahyma hapa tuone kama ata happen. Of course katika hizi suggestion ambazo zimefika hapa, no, Fahyma hayupo, no result forms, au sio? Maana yake ni kwamba Rayvanny sasa hivi angalii posti za Fahyma, kwa maana Fahyma akipost feed ama reel, Rayvanny hawezi kuona unless amtafute. Twende kwenye page ya Fahyma. Kabla ya kwenda kule, mtu angalie kwenye hii page tuone kama amefuta picha pengine ambazo ashapiga ama vipi. Ukitizama hapa katika hii slide kuna hii picha yao bana, bado ipo hapa, na aliposti Rayvanny almost kama 2 weeks ago, moja ya picha fulani hivi tamu, na akaandika keka emoji za makopa kopa mafire fire, akamtag pale, na Fahyma alikuja kumjibu hapa kwa makopa kopa, akaandika mume na vitu kama hivyo, na watu kibao, namuona mwanangu udaku hapa. So ni vitu vingi, unless twende kwa Fahyma tuone yeye amefanya nini, ame unfollow ama bado ameendelea kumtunza mwanamume wake bana. Unaelewa hawa watu wanaamini wanapendana, sema sijui nini ambacho kina happen. Utakumbuka kabisa Fahyma ashawahi kwenda hadi kwao na Rayvanny kule Mbeya. Na akakaa almost muda kama wiki ngapi ngapi hivi, na mwisho wa siku pia tulimuona Fahyma akiwa anapika kabisa jikoni nini, unajua mazingira ya ukweni. Ukitizama kwenye peji ya Fahyma hapa bado kuna picha za Rayvanny pia zipo, sijui kama unaona kuna hizi ambazo Rayvanny aliziposti kule kwake na hata hapa pia ameziposti kama hii utaona yes, yeah, yuko na mwanaume wake ameandika my life, emoji ya love. And then ukija hapa utaona hii picha nyingine akasema ride or die since day one, mine we bring our blazers always my better half we twinning the hair and calls we look good together, emoji za love bana. Kiingereza hicho jamani, Kiingereza wanetu. Okay. Ni namna tu alivyokuwa anajaribu kuonesha love kwa mwanaume wake, maneno mazuri hivi, unajua akisema kwamba ni kama pacha, mambo ni mengi sana. So mtuangalie amemfollow Rayvanny ama bado amemfollow. Yeye Fahyma bana amefollow watu 98, na katika watu 98 tumtafute Rayvanny tuone kama yumo humo ndugu. Bana Rayvanny no results phone, no results phone. Maana yake ni kwamba ni wazi sasa kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma wote wame unfollowiana. Hivi hiki Kiingereza Kiswahili kinakaa sawa? Kila mtu ameunfollow mwenzake bana, au sio? Tuweke hivi itakaa sawa zaidi. Kila mtu ameunfollow mwenzake. Sasa kitu ambacho tunajiuliza ni kwamba profile ya Fahyma hapa ni picha ya Rayvanny pamoja na yeye mwenyewe. Maana yake ni kwamba hawa watu bado wanaendelea kuwasiliana, sio? Hawa watu bado wana upendo, wana mapenzi ya dhati kwao. So kitu gani ambacho kinaendelea? Sababu ni nini kilichofanya wao kila mtu amunfollow mwenzake? Ni kitu gani? Ni maswali ambayo tunaweza tukajiuliza. Tuangalie kwenye Insta story hapa, Fahyma ameweka kitu gani humu ndani? Yeye bana amepost post za watu tu, yes, na kipande hiki cha mwisho ambacho amekiposti masaa 19 yaliyopita. Kwa hiyo maswali ambayo sisi tunabaki kujiuliza ni kuhusiana na wao hawa bado wana mapenzi ya kweli ama la. Sasa kuna kitu nimekiona kwenye peji moja ya udaku inaitwa, I think ni nimekiona hapa, ni amemjibu shabiki mmoja kuhusiana na haya mahusiano ambayo wako nayo. Sasa sina uhakika kwamba hiki ambacho kipo it is true ama ni vipi. I think sio hii. Sio hii. Tuone, kuna peji moja ya udaku inajibu kuhusiana na haya mahusiano ambayo tunayaongelea hapa kati ya hawa watu wawili. Sijui kama unaelewa. Kuna kitu nimekiona somewhere, kuna kitu nimekiona somewhere, that's why natamani nikuoneshe pia. I think ni hapa, yes. Ukiona katika post ama picha aliyoiposti mwamba hapa anaitwa Udaku _trending. Shout out kwa Udaku, ameweza kutusanua pia mchongo huu hapa. Yeye anasema kwamba anakutumia kumuumiza ampendaye, mwisho wa siku wewe ndio unazalilika na hizo pic my dear, wewe sio mke tena, wewe ni akika emoji fulani. FAHYVANNY alikuja kumjibu hapa, yeye akasema wacha nimsaidie tu ili kumuumiza vizuri, kuhusu kuachwa tutajua baadaye. Sijui kama unaendelea unaelewa nini ambacho alikuwa anakimaanisha hapa. Huyu ni shabiki ambaye yeye alikuja kusema kwamba Rayvanny anamtumia FAHYVANNY kumuumiza Paula. Maana yake kwamba Rayvanny bado ana mapenzi ya dhati na Paula. So kitu ambacho anakifanya Rayvanny ni kumtumia Fahyma kumuumiza Paula. Sasa majibu ya FAHYVANNY ni kwamba yeye acha amsaidie kumuumiza vizuri kwa sababu bado yuko naye na vitu kama hivyo, anajua nini ambacho anakienjoy, lakini kuhusiana na swala la kuachana wao kama wao ama mahusiano haya kuvunjika litajulikana baadaye. Ndio majibu ya FAHYVANNY kwa mwanamume wake Rayvanny, ama kwa shabiki ama kwa mashabiki ambao walikuwa wanatamani kujua nini ambacho kinaendelea. So nimetaka kupitisha huko na wewe niambie katika mtizamo nini ambacho kinafuatia hapa, ni kiki ama wako serious au kuna ugomvi ndani yao kati ya Fahyma pamoja na Rayvanny? Mimi langu sikio lakini pia langu jicho kuangalia comment yako, nini ambacho mkiandika hapa. Mimi ni Voice of Siraji, salia Mwendokasi TV kwa taarifa zaidi. Amsana out and enjoy.